Asante sana Boniface Ajuai kwa tathmini fupi kati ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi hatua ya robo fainali. Sasa tugeukie upande wa pili ambapo Simba Sports Club na yeye amepangiwa timu moja kutoka kule Cairo, Misri, vijana wa ardhi ya Farao na si wengine ni National Al Ahly. Boniface Ajuai, kwa uchache tunaizungumzia National Al Ahly ambaye ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa dhidi ya Simba Sports Club ambaye imeingia takriban mara nne katika michuano hii robo finali kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Nafikiri kwanza ni timu mbili ambazo zinakutana ambazo kwa sasa ni kama wameshajuana namna ya kucheza na namna ya kuweza kila mtu nyumbani kwake na ugenini. Ukiangalia Simba namna alivyocheza kwenye michuano ya African Football League kwenye hatua ya mtoano, kuna tetesi bwana ya Captain Fantastics anafundisha under 17 ni kwamba amerejeshwa kwenye kikosi ili kuja kuongeza nguvu. Manake John Raphael Bocco anakuja kuongeza kwa vijana kama Jobe pamoja na Fred Michael. Fred Michael pamoja na Jobe ni wachezaji wazuri, ila hawajazoea namna ya kuweza kucheza na timu. Manake ni tukimzungumzia Fred Michael mpaka sasa ni top scorer wa Zambia, amekuja kujiunga na Simba. Kwa hiyo Simba watakuja waunganishe hii nguvu ya John Bocco, manake anajua Chama anachezaje na wachezaji wengine wakina Saido wanachezaji amecheza nao kwa muda mrefu, ni jambo zuri sana. Kwa swali lako, ni wachezaji wazuri, ila kila mtu anacheza kitofauti. Nadhani wanaweza wakaisaidia pengine Simba kutokana na utofauti wao.
E bwana, sawa sawa, lakini pia bila shaka umeitizama Simba kwenye michezo ya kimichuano ya kimataifa zaidi ya mara tatu ama mara nne. Tulizungumzia Simba ambayo ilikuwa chini ya Robertinho ambayo ilitoa sare michezo yote miwili dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa iko chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Kuna chochote labda ambacho kimebadilika kati ya Simba Robertinho dhidi ya Simba ya Abdelhak Benchikha kwenye aina yao ya uchezaji?
Kitu ambacho kimebadilika si kikubwa sana, ni namna ya kuweza kufunga magoli na kuruhusu goli. Kipindi cha Robertinho msimu huu ulivyoanza, Wasimba walikuwa wanaruhusu goli nyingi. Kitu ambacho kimebadilika si kikubwa sana, ni namna ya kuweza kufunga magoli na kuruhusu goli. Kipindi cha Robertinho msimu huu ulivyoanza, Wasimba walikuwa wanaruhusu goli nyingi. Lakini ukija kwenye kipindi cha Abdelhak Benchikha ni kama Simba imeacha kuruhusu goli nyingi na badala yake imeanza baadhi ya mechi unaona wanatoka na clean sheet, clean sheet, clean sheet, wanakuja kuruhusu bao. Lakini kipindi cha Robertinho tulishuhudia mechi takriban zote walizokuwa wanacheza walikuwa wanaruhusu bao. Kwa mara hii nadhani hata Al Ahly wenyewe wanaweza wakasumbuka kwa sababu Simba mara hii kwenye kuruhusu goli watakuwa wagumu, na wakati huo kwenye kufunga goli ni kama wamekuwa na mwendelezo.
E bwana, asante sana Boniface Ajuai na mtazamaji wa Fupi Media. Hiyo ni tathmini ya mchambuzi wa masuala ya kandanda Boniface Ajuai kuhusiana na michezo yote miwili ya Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly katika hatua ya robo finali, bila kuisahau Young Africans dhidi ya Mamelodi. Sasa kwa wakati huu tuungane na mchambuzi mwingine wa masuala haya haya ya kisoka, na si mwingine ni Faraj Haruna Habib, naye atupatie mtazamo wake. E bwana, Faraji Haruna Habib, eneo la Simba Sports Club ambalo limeonekana kuwa na rotation nyingi sana ni eneo la goalkeeping. Leo utamkuta Aishi Salum Manula, kesho utamkuta Ayub Lakred, lakini pia utamkuta Ali Salim. Lakini licha ya kuwa na rotation hiyo, bado Simba Sports Club imeonekana kwamba nyavu zao zinatikiswa mara nyingi, licha ya kwamba kuna rotation ya magolkipa hao. Sasa kwa kutazama na kuzingatia umuhimu wa mchezo, ukubwa wa mchezo, aina ya mchezo, unaona Simba Sports Club pengine waanze na goalkeeper yupi na kwa nini kwenye mchezo wao dhidi ya National Al Ahly katika hatua hii ya robo finali? Faraj Harun Habib.
Yeah, Ramadan kwangu mimi no doubt ningeanza na Ayubu Lakred. Si kwa kuangalia kwamba pengine ni amezoea kucheza na mechi za Kiarabu, I mean mechi na Waarabu amezoea kufanyaje, no. Hata kwa performance ambayo amekuwa akionyesha sasa hivi kuna kitu kidogo anacho ahead kile kitu ambacho Manula alikuwa hana sasa hivi. Ya Aishi ni mzuri, Ali Salim ni mzuri, Hussein Abel ni mzuri, lakini kwenye game za aina ile unamhitaji mtu ambaye atakuwa na maamuzi vile vile akiwa langoni. Ayub Lakred ukija kuangalia mara nyingi 1v1 amekuwa ni bora sana na maamuzi ambayo anayafanya, akisema anatoka langoni Anatoka na ana uhakika anaenda kufanya nini. Ni mara chache sana Ayubu akatoka then asifanikishe lengo la yeye kutoka. Kama ni 1v1 anahitaji kuiwin, atatoka na ataiwin. Jana utakuwa umeangalia mchezo na Singida, kuna moment ambayo imepigwa cross kwa mtu ambaye ni standing goalkeeper ambaye hawezi kumove ama ambaye mahesabu yake yapo vibaya na mahesabu yake si sahihi, ingekuwa ni ngumu kutoka then ukawin 1v1 ya aina ile, lakini Ayubu alitoka na aliwin. Kwa mtu wa aina ile unamhitaji. Na kwa nini namhitaji Ayubu ambaye ana win 1v1, lakini ni kama yupo sharp zaidi, ni kama anafuatilia mchezo yeye mwenyewe akiwa ndani ya goli ama akiwa langoni? Ni kwa nature vile wanavyocheza Al Ahly. Al Ahly ukifuatilia wanavyocheza, watapossess huku nyuma, watapiga pasi then watazivusha zaidi mbele kumtafuta mtu. Ni kama power play fulani hivyo wanayoicheza. Mara nyingi ukifuatilia flanks zao ambazo zinatumika Percy Tau, lakini na huku Hussein na Shahati, hao ndo mara nyingi wamekuwa wakitumika zaidi, na hao watatumika kama wataona kuna gap, either defenders wako wamebaki wachache, fullback wako mmoja hakuwepo. Maanake hiyo inampa nafasi kubwa, awe ni Percy Tau, awe ni Shahati, Afsha ama yoyote kupenya, then akajikuta yupo yeye na mlinda mlango. So far itakuwa inahitajika zaidi hata mlinda mlango mwenyewe ni mwenye maamuzi na maamuzi sahihi kwamba nikitoka this time 1v1 naweza nikai win. So far kwangu mimi ningeondoka na Ayub Lakred.
Omar Jobe, Joseph Kouablan.
Freddy Kouablan na Pa Omar Jobe. Ya, ukimhitaji mtu ambaye anaweza akawasumbua zaidi defenders, yani mara zote asiwafanye wewe wametulia, utaondoka na Pa Omar Jobe. Usio na mahesabu ya kwamba huyu anaingia na mabao mawili matatu, lakini umhesabie kwamba atawafanya wale defenders wa Al Ahly wasitulie muda wote, maanake atawapa gap ama atatengeneza gap kwa ajili ya Chama, Saido na Kibu Dennis ama mtu yeyote atakayekuwa amepewa nafasi, hata Wonder Kid Ladack Chasambi. Kwa hiyo kwangu mimi I think nitaondoka na Pa Omar Jobe kwa moment ambao unahitaji wakasumbuke zaidi wale defenders, lakini baadaye yeah, no doubt utaweza ukamweka Fred Kouablan na yeye akafanye kuongeza chochote ambacho ana uhakika anaweza akakiongeza naye.
Fred Kouablan atasubiri kwenye pale. Bwana.
Unajua tofauti kubwa ya Fred na Pa Omar Jobe. Jobe ana involvement kubwa, anaweza kaamua kucheza. Fredi analihitaji goli. Yaani Jobe kuna moment unamuona hapa kama afunge, lakini yeye anaweza akaopt siwezi kufunga hapa nitafanyaje? Yeye anaye na decisions za kushoot na nini. Ila ukija kwa Fred Kouablan mara nyingi anafikiria kufunga zaidi. Ni ile natural striking yake, hata kiakili ipo hivyo kwamba muda wote mimi nikipata mpira naliona goli, muda wote mimi ni force niingie golini. Anapata sehemu nyingine engo ngumu, nafikiria hawezi hata force kuingia, kwa utakuwa na advantage, free kick, penalty ama goli jenyewe. Kwa hiyo at some point unaweza ukamuingiza naye afanye chochote, though kwa kuanza utaanza na huyo Pa Omar Jobe.
E bwana, asante sana Faraj Haruna Habib kwa tathmini fupi ya mechi kuelekea robo fainali kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, bila kuisahau Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly ya kule Cairo, Misri. Sisi hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunamaliza kwa wakati wote. Ulikuwa nami Fourth Official Ramadhani Mgwado, lakini pia nilikuwa naye mchambuzi wa masuala ya kandanda Faraj Harun Habib, na hii ni Fupi Media. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante na tukutane wakati mwingine.